Ama hususan tukitembea katika Qasaisul Qur'an, baadhi ya visa ambavyo kwamba vimetajwa katika Al-Qur'anul Karim, na tukaeleza huu ni mmoja katika asali za da'wa, miongoni mwa njia za da'wa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametumia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kueleza matukio ambayo kwamba yametukia kabla ya ummati Muhammad kutembea katika mgongo wa ardhi. Jana tukawazungumza Banu Israil na kiswa chao cha ng'ombe. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia katika hizi dakika chache, tutatembea katika zile aya ambazo kwamba zimeelezwa katika Suratul Buruj. Tutawazungumza Ashabul Ukhdud. Mwenyezi Mungu yasema katika Al-Qur'anul Karim, kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wama nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid, mpaka mwisho. Kabla hatujaingia moja kwa moja, tutatanguliza mukaddima, tuwajue ashabul ukhdud ni kina nani na wametokea pande gani, kisha tuingie rasmi moja kwa moja. Ashabul ukhdud kwa urefu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza katika hadithi yake ndefu iliyopokewa na Suhaib Rumi, iko katika vitabu vingi sana vya hadithi. Al-Imamu Muslim ameipokea kwa riwaya sahih, kina Al-Imamu Tirmidhi, An-Nasa'i, wote wamekieleza kisa kama hichi au hadithi kama hii. Ashabul Ukhdud, ndugu wapenzi wa Islam, ni kaumu ambao kwamba ilipita kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika ulimwengu. Yani ni watu walipita, walikuwa ni baina Nabii Isa alayhi salam wa baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu walikuwa katikati ya Nabii Isa, baada ya Nabii Isa na kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, na walikuwa wametokea pande za Yaman katika ardhi inayojulikaniwa maarufu Najran, watu wa Najran. Na kiswa hichi chazunguka sana katika watu watatu au takriban watu wanne: kijana mdogo ghulam, pamoja na mchawi asahir, pamoja na Malik mfalme, na arrahib, mtu ambaye kwamba amejipamba na sifa za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wafalme ambao kwamba wametembea au wametawala sana katika sehemu za Yaman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi amewaeleza na wanataarikhi wameeleza wingi, mfano kama Ibn Sabai ambaye kwamba yeye ni mmoja katika wafalme maarufu. Ibn Sabai, Mwenyezi Mungu ametaja mji wake ambao umeitwa kwa jina lake Saba katika Al-Qur'anul Karim. Wakaja wafalme wengine kina Amr ibn Amir, Huyu ndo Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa ametawala wakati lile tukio la saba ambalo Mwenyezi Mungu amelieleza katika Qur'ani, yeye ndo alikuwa ndo mfalme, na tutakuja Mwenyezi Mungu akituwafikia insha Allah tutakuja kueleza kisa cha saba. Katika wafalme waliotawala sehemu za Yaman ni Bilqis sahibu Suleiman, yule mwanamke aliyopambana na Nabii Suleiman alayhi salam. Kisha wakaja kaumu Tubba, Mwenyezi Mungu pia amewaeleza katika Qur'an, akiwa baba yao ni Hasan ibn Tubba. Sasa katika kizazi cha hawa kaumu Tubba ni kabila hili ambalo lilitawala katika sehemu za Yaman, ukapita mfalme mmoja ambao wanataarikhi wasema yeye ndo alikuwa wa mwisho wao katika kizazi kama kile, yaitwa Dhunawas. Wengine wanasema hili lilikuwa ni lakabu lake, lakini jina lake hasa alikuwa akiitwa Yusuf Dhunawas. Sasa leo tutakuwa tukimzungumza huyu Dhunawas pamoja na hawa mabwana watatu ambao kwamba tumewatanguliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema katika hadithi yake iliyopokewa na Suhaib ar-Rum, yasema kana malikun fi man kana qablakum, kulikuwa na mfalme kabla ya yenu, yani akielezea masahaba, kabla ya nyinyi kuja kulipita mfalme huku nyuma. Wakana lahu sahir, na huyu mfalme alikuwa ana sahir, mchawi. Wanataarikhi wanaeleza ama wanazuoni wanaeleza, huyu sahir ndo alikuwa mtu wa karibu zaidi kwake yeye. Kwa lugha ya Kiarabu wanaitwa bitwana, watu ambao ni washauri wako, watu wa karibu yako, watu ambao wawaeleza zile siri zako. Sasa mfalme mtu wake wa karibu kabisa alikuwa ni sahir, ni mchawi. Hapo tayari wewe mwenyewe utajaza kuwa bila shaka mfalme atakuwa ni dhalim, atakuwa ni mtu ambaye kwamba amepotea, kwa sababu mtu ambaye kwamba aliyoko karibu yako, mshauri wako, msiri wako, yeye ni mchawi, yeye ni sahir, bila shaka atakupoteza, kwa sababu hakuna ushauri atakaokushauri utakuwa ni mzuri, hakuna atakalokuambia ambalo utakuwa ni jema. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, lakini maashira almuslimin, tajaribu twende polepole, kila nukta tujaribu kuieleza vizuri, kwa sababu kama tulivyosema jana, kila kiswa, kila neno huwa kuna ibra, kuna mazingatio ndani yake. Wengi wetu hapa na imani kila mmoja ana uongozi kiupande wake. Huyu alikuwa ni mfalme ametawala nchi, bitwana yake ni mchawi. Wewe kama baba, wewe kama mkubwa wa kampuni, wewe kama mwalimu, kila aina ya cheo ambacho kwamba wewe wajiona unacho, je, bitwana yako ni gani? Nani ni mshauri wako? Nani ni msiri wako? Yatakana ndugu wapenzi Waislamu, vitu kama hivi tuviangalie vizuri. Unayezungumza naye, unayemwambia mambo yako ni nani? Je, ni mtu ambaye kwamba lau utapotea kidogo atakushika mkono, mtakuja msikitini kuswali?
Lau ukiwa na matatizo yako ukimweleza, kitu cha kwanza ya kuelekeza ni umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ni wale ambao kwamba mfano wao ni kama huyu mfalme, ikawa ni kinyume, ikawa bitwana yako, ushauri wako, msiri wako ni ule, ukimwambia jambo lako basi wakupeleka majongo. Atakana tuwe na ibra, ndugu wapenzi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, falamma kabira qala lilmalik, yule sahir mchawi akaja akawa mtu mzima, umri ukaenda akazeeka, akamwambia mfalme, inni kad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman a'lamuhu as-sihra, mimi sasa nimekuwa mtu mzima, wakati wowote mauti yaweza kunifikia, wakati wowote mimi naweza kuondoka katika ulimwengu. Nitafutie ghulamu, kijana, nimfundishe uchawi, nimfundishe ili hii elimu isipotee ya uchawi. Maashira almuslimin, uchawi ni moja katika elimu ambazo kwamba zafundishwa. Mtu hawi tu mchawi hivi hivi akaamka asubuhi akawa ajua kuruka usiku, mara ashaingia kwa dirisha huku aingia kinyume nyume. Ni vitu hivyo vya kufundishwa na Mwenyezi Mungu amevieleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika Suratul Baqara, katika kisa cha Suleiman na Harut na Marut. Mwenyezi Mungu ameeleza yote haya. Basi nitafutie kijana ghulam ambaye kwamba nitamfundisha uchawi, ili mimi nikiondoka utakuwa una mtu ambaye kwamba ukiwa na mambo yako ya kusaidia, atakupigia maramli, atakufanyia kila aina mambo ya sampuli sampuli hayo ya kichawi. Lakini ndugu wapenzi wa Islam, pia hapa tuna mafunzo tuwapate. Tukisema al-ghulam kilugha twamaanisha nini? Kijana. Ghulam wenyewe wasema ni kijana ambaye kwamba yani amefikia umri wa tamyizi, yaweza kupambanua mambo, lakini yuko karibu na kubalighi, bado hajabalighi. Ni kijana ambaye kwamba ni umri kama huu, ni umri ambao kwamba mtoto huwa yuauliza maswali, ukimwambia jambo yuataka kujua zaidi, ana hamu ya kutambua mambo. Sasa mfalme alichagua umri mzuri, akasema na mtafutie kijana ambaye kwamba ni mdogo tena ni fahiman, ni kijana ambaye kwamba yufahamu, tena ni kijana ambaye kwamba ni dhakii, kijana ambaye kwamba ni mwerevu, yuashika vizuri. Kwa lugha za leo tunasema ni genius, kijana ambaye kwamba yuko very sharp. Na ndugu wapenzi wa Islam, tuangalieni katika mujtamaa leo, hawa maadui zetu wanaolengwa zaidi katika mujtamaa wa Kiislamu ni watu sampuli mbili. Mwanzo ni hawa vijana wadogo ambao wakuliwa na mashababu. Kienda sehemu utaona vijana hawa wadogo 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 kufundishwa vitu ambavyo kwamba hata vimiliki akilini. Leo utampata kijana wa miaka 13, miaka 14, hakuna ambalo kwamba hajui, kwa sababu ni Watu ambao kwamba ni watoto hawa huwa katika umri kama huu wana hamu ya kujua mambo, kila saa wauliza. Ukiwatemkia jambo moja atataka kujua kumi katika lile jambo moja. Lakini maalasafi shadidi, ndugu wapenzi wa Islam, sisi wenyewe twachangia tukaona mabarobaro wetu wanapokulia katika mujtama. Taona ndugu wapenzi wa Islam, kijana mdogo wa miaka 14, wa miaka 15, bangi yajua ni nini, marungi yajua ni nini, zinaa yajua ni nini, kila aina ya uchafu yajua. Na alhasil sisi wenyewe wazazi upande mwingine twachangia zaidi. Leo utaona mzazi, mama, baba ameketi na watoto wake, watoto wadogo wamewasha TV waangalia vipindi vya kizungu, uchafu waendelea pale pale. Mama na baba hawana habari, na mtoto ameketi amekodoa macho yuatizama kila kitu. Leo ni majumba mangapi, ndugu wapenzi wa Islamu, asubuhi zikiamka zaamka na mangoma machafu machafu, jioni tukiingiliwa tuingiliwa na mangoma machafu machafu. Mtoto kila kitu yuatizama, yuaona, yuafuatilia kila kitu. Alafu ataka kijana kama yule kesho na yeye awe ni katika alimu na allama, akiketi watu na wao na yeye asikizwa. Laisa mumkin, haiwezekani ndugu wapenzi wa Islam. Wewe mzazi waketi mbele ya mtoto wako wachonga, huna habari, mtoto mdogo yakuona, wapiga mafeki, wavuta masigara, vitu ambavyo kwamba yeye akijaribu mbele yako utamkataza, lakini yeye yakuona wewe wafanya. Na hakuna kudwa kubwa mbele ya mtoto kama wazazi wake. Hakuna kiongozi mtoto anayemtazama zaidi kama ya mzazi wake. Sasa ikiwa wewe mzazi wako yakuona vitu kama hivyo yafanya, yeye kwake atachukulia tu ni vitu vyafaa. Ikiwa baba yafanya, ikiwa mama yafanya, kwa nini mimi sifanye? Upande wa kina mama zetu, mama atachukua simu yake atajirekodi, aposti katika mitandao, na mtoto wake ashamnunulia simu. Leo watoto, kijana wa miaka 10, miaka 15, kila mtu na simu yake, yualala nao, yuamka nayo. Wifi zimeenea katika majumba, yuangalia kila kitu. Sasa imagine mtoto wako wa kike yuakuona wewe mama umeposti katika mitandao TikTok, Instagram, Facebook, umeweka kule wacheza, wala habari huna. Yesu ndo atakuwa bingwa wa kufanya mambo kama haya. Basi ndugu wapenzi wa Islamu, mfalme ama sahir kama huyo akataka kwa mfalme amtafutie kijana ambaye kwamba atamfundisha uchawi. Basi kijana mfalme akamtafutia kijana ambaye kwamba alikuwa ni dhaki, kijana mwerevu kabisa, akawa yuanza kumfundisha uchawi. Lakini ndugu wapenzi wa Islamu, wakati haya yote yakiendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye yuatizama na yeye yuwapanga, wao wapanga na Mwenyezi Mungu yuwapanga. Sasa kijana ikawa yuwatoka kila asubuhi akielekea katika kasri ya mfalme, akienda kwa sahir, kwa mchawi kufundishwa. Lakini Mtume yuatueleza katika hadithi, katikati ya njia ya kuelekea katika shughuli kama zile, kijana katikati ya njia kuna rahibu, kuna abidu, kuna mtu ambaye kwamba yuwafanya ibada, mtu ambaye amemtambua Mwenyezi Mungu ni nani. Wenyewe wanasema rahib ni Wanazuoni au ni mwanachuoni aliyesoma Injili, Injili ile ya kisawasawa ya uhakika, si hizi zetu ambazo leo zimeongezwa vitu ambavyo sivyo. Injili ambayo ilikuwa wakati ule bado ni safi, haijaguswa. Sasa ameisoma, yuwafuata mila za Masihi Isa ibn Maryam, yafanya ibada kama vile Nabii Isa alayhi salam alivyofundisha. Ameisoma Injili, waijua ndani nje, mwanachuoni. Sasa kijana kama huyu wakati mmoja yuwapita katika njia kama ile, akakutana na huyu rahib, wakaketi pamoja. Na kama tulivyosema, ni umri ambao kwamba mtoto ndio anataka kujua mambo mengi, basi akawa yuwauliza, na kila akiuliza yule bwana yuwafundisha mpaka mwisho akaijua dini ya haki ni dini gani. Mtume akasema, akasikiza maneno yake, faajabahu, yakampendeza sana, akayapenda. Basi ikawa ndiyo ada yake, akitoka akienda asubuhi, akitoka akienda kule kufundishwa uchawi, kabla ya kufika kule kupitia kwa yule rahib, akachukua maalumati, akachukua ilmu, kisha akienda kule. Akimaliza kule kufundishwa uchawi, akirudi yuapitia tena kwa rahib, yuafundishwa, kisha akija huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha ata sahiru dharabahu, alikuwa akienda sasa kwa mchawi, yule mchawi yampiga. Kwa sababu gani? Yuachelewa. Kwa sababu akitoka asubuhi, kabla ya kufika kule yuapita kwa rahib, yuachukua ilmu. Akifika kule yuachelewa, yuampiga yule mchawi. Wakati akirudi naye yuapitia tena kule kuchukua ilmu. Akifika nyumbani amechelewa, yuapigwa nyumbani. Basi ndugu wapenzi wa Islamu, akamshtakia yule rahib, yule kijana akamweleza kuwa kuna amri kadhaa kule, mimi nachelewa, nikichelewa napigwa, nikirudi huku pia napigwa. Huyu rahib akamtolea asbabu, akamtolea sababu. Sababu gani? Akamwambia, ukifika kule kwa mchawi mwambie mimi kilichonichelewesha nyumbani nimefungiwa, wamezuia kwa kazi. Ukirudi nyumbani jioni, waambie wale kule, yule mchawi kule amenizuia, masomo yalikuwa mingi, ndio maana nimechelewa kurudi. Sasa ndugu wapenzi wa Islamu, kama tulivyosema, huyu rahib ni mja mwema, ni mtu mwema. Tukiyapima haya maneno utaona yuwamfundisha kusema uongo. Huu ni uongo tu wa wazi. Yawaje ndugu wapenzi wa Islamu, wanazuoni wanatuambia Muislamu yuruhusiwa kudanganya, lakini si kila mahali, isipokuwa kwa maslahi ya sharia, watafuta maslahi ya sheria. Na haya yametokea kwa maswahaba na kwa mitume. Lakini pia kabla hatujazungumza masala haya, pia twapata funzo lingine, ndugu wapenzi wa Islamu. Twaona tu kijana alipoanza jifundisha ilmu ya sheria ya kisawasawa, ilmu dinia, akaanza kulambati, akaanza kupigwa. Na hii ndiyo sunna ya kupata ilmu. Hii ndiyo sunna Ya kupata ilmu. Huwezi ona mwanachuoni yoyote ambaye wewe waitakidi au watu waitakidi huyu ni mwanachuoni wa kisawasawa, ni mwanachuoni mu'tamadi wa kutegemea, isipokuwa elimu ile lazima alipata kwa tabu. Wacha mwanachuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu hakuipata hivi hivi. Alipoambiwa ikra, soma, akasema ma ana bikari, mimi sijui kusoma, mimi si mwenye kusoma. Alibanwa mbavu. Aliyembana Mtume mbavu si mimi wala si wewe, ndugu wapenzi wa Islam, ni Jibril alayhi salam. Na wakati huu Jibril alomjilia Mtume alimjilia kwa lile umbile lake la malaika. So unajua malaika Jibril alikuwa akija kwa Mtume kwa umbile la binadamu, lakini wakati huu akimjilia mara ya kwanza kabisa alimjilia kwa lile lile umbile lake. Maashara muslimin, tukimweleza Jibril kubwa aliyokuwa nayo, nguvu alizokuwa nazo ni ajabu ajabu. Jibril katika maumbile yake ana mbawa 700. Ubawa wake mmoja, hatusemi zote, wake mmoja, lau ataufungua ubawa wake mmoja yuafunika ulimwengu mzima. Jibril alayhi salam ndio yule ambaye kwamba twaambiwa aliangamiza kina kaumu Thamud kwa ukelele. Yaani Mwenyezi Mungu amemtuma aende akawaangamize watu wa Nabii Saleh alayhi salam, akamwambia wapigie tu kelele wako, kelele ya Nabii ya Jibril alayhi salam, watu wote wakafa, mji mzima. Tena mji wenyewe, watu wenyewe, sisi si ummatu Muhammad, ni watu Mwenyezi Mungu amewasifu, ni watu walikuwa wakichonga majabali, wakichonga milima, yaani nyumba zao mtu yuona huu ni mlima mkubwa, Mount Kenya, basi hapo hapo yeye ndio kuchonga yatengeza nyumba yake. Wewe mwenyewe fikiria ni watu ambao kwamba walikuwa wana nguvu kiasi gani. Wewe kupanda wachukua masiku, tena utumie vifaa, uvae nguo mizito mizito, bebe na mavyakula ya kila aina, mpaka ujiandae. Sasa wao ndio nyumba zao hizo. Wewe ukitembelea, pengine ni kwa umri wako untembelea mara moja ndio ukabarikiwa ukaupanda ukaushuka mara moja kwa umri wako. Wao ndio nyumba zao. Sasa viumbe kama hao wenye nguvu kama hizo waangamizwa na ukelele. Nguvu alizokuwa nazo Jibril alayhi salam, basi huyo ndo aliombana Mtume, amemwambia asome, Mtume akamwambia mimi si mwenye kusoma, akambana. Sasa ikiwa ukelele wake waangamiza watu wakubwa wakubwa, imagine amekushika amekubana. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tunasema hakuna watu wenye elimu kama wao. Tena kwa itikadi ya wanazuoni wa hadithi wanasema masahaba wote hadithi zao, ukisikia akitajwa sahaba, sahaba ana shida siku zote, kwa sababu ni watu Mwenyezi Mungu alikuwa amewafungulia. Lakini someni walikuwa wakisoma namna gani? Kwa kujificha, kwa kuhofia, kwa mateso, wakiteswa. Yaani mtu amesema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, basi yuwapata shida, yuwateswa. Ukitaka kuisoma Qur'ani, kuijua Qur'ani, waisoma kwa tabu, kwa kujificha, ukishikwa. Yule Abdullah ibn Mas'ud ni mmoja katika masahaba alikuwa amehifadhi Qur'ani vizuri na alikuwa na sauti nzuri. Alijitolea siku moja kuenda kuisoma Qur'ani mbele ya watu. Kaenda kwenye Kaaba akaanza kusoma Suratul Rahman, Ar-Rahman Allama al-Quran kwa sauti kubwa, alikula mbati mpaka wenyewe wasema karibu afe. Kina Abu Jahali hawakumwacha. Hizi ndio hali waliosoma maswahaba, na wote utakaowasoma kina Imamu Shafi, hawa wote ambao tukiwataja tutasema rahimahullah kwa sababu ya elimu zao wamepitia kitabu. Lakini leo wewe jaribu umpige mtoto wa watu kabla ni polisi, alafu tutarajia watoto wetu walio wanazuoni. Kwa hivyo kijana wakati alipoanza kuisoma tu dini ya sheria, dini ya Uislamu, akaanza kupata mtihani, akafundishwa aseme urongo. Kama tulivyoeleza, kusema urongo kimaslahi ya sheria imeruhusika, na haya yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ammar ibn Yasir pamoja na babake Yasir na mamake waliingia katika mateso ya Abu Jahal, wakateswa, adhabu zilikuwa nzito, mpaka Ammar akawapoteza wazazi wake wakafa. Wazazi wake wafa, yeye ndio waona wakiteswa kwa ajili ya Uislamu. Ammar akavumilia, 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 adhabu zikamshinda. Abu Jahli akamwambia, ili nikusamehe wewe, sema tumemkufurisha Muhammad, kuwa Muhammad si mtume, mimi nitakuacha. Adhabu zikamzidia, visu vyenye moto vimepashwa moto, ndio wawekewa mavyuma, majiwe, kula mbati, mateso ya kila aina, hamna chakula, hupati maji. Masiku, ndugu wapenzi wa Islam, kila siku kiamka uko katika adhabu. Mwisho adhabu zikamzidia, akamkufurisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ulimi tu. Akasema kwa kadiri alichoambiwa aseme, hakuongeza wala hakupunguza, lakini kwa moyo wake ameyakadhibisha yale maneno. Alipopelekwa, alipoachiliwa, akakimbia moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku yualia, ya Rasulullah, mimi nimekukadhibisha, mimi nimekukadhibisha. Mtume akamwambia, akamtuliza, hukufanya haya isipokuwa umetendeshwa nguvu, umelazimishwa. Na hii pia ni funzo hapa twapata. Mtu amekushikia bastola, maanake sasa hizi zama za mapanga, ama mtu amekushikia kisu, fanya jambo kadhaa na wahofia, wajua yuweza kulifanya lile jambo, habahatishi wala hafanyi mzaha, waona utapoteza maisha yako, hata kama ni jambo ambalo kwamba ni la dhambi, wewe fanya kwa kadiri ulivyoambiwa. Umeambiwa mtukane Muhammad ana kadhaa kadhaa, usizidishe pale pale, utakuwa una makosa. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alimpitia mfalme. Mfalme kama yule ana tabia, yeye akiona kila mwanamke mzuri, tena hana adabu. Mfalme kama huyu hana adabu kabisa. Si kila mwanamke mzuri, yeye ndio angalia mwanamke ni mzuri kisha ameolewa, yeye ndio yamtaka. Ah, wewe ni mzuri huna mume, ah, keti kando. Ah, wewe umeolewa lakini ni mzuri, sasa huyu ndo namtaka, atakupokonya kilazima, na mfalme huwezi shindana naye. Sasa Ibrahim yuko na mama yetu Sara, na Sara ni mzuri. Akaulizwa, huyu ni mke wako? Sema si mke wangu, ni dada. Kwa sababu angesema ni mke wake angemkosa. Akadanganya Sayyidina Ibrahim, lakini kwa maslahi ya sheria, si kama vile sisi leo tuwafanya jambo dogo wewe ushadanganya. Kitu kidogo ukiulizwa nyumbani, mrongo kawe hakuna, asinadanganya. Si ustadi kule ametuambia kwenye darsa waruhusiwa kudanganya. La, kwa sheria kudanganya, kusema urongo ni moja katika Madhambi makubwa kabisa kusema urongo. Basi kijana yule akamdanganya, akawa sasa kazi yake ni kudanganya. Kienda kwa sahir kule akiulizwa, yeye yasema urongo. Akija nyumbani amechelewa, yasema urongo. Lakini ndugu wapenzi wa Islam, kitu kimoja tugundue, huyu kijana amevutiwa na mafunzo ya yule mwenye kufanya ibada, lakini bado yuachukua mafunzo kutoka kwa mchawi. Sasa hapa bado yuko katikati, hajajua haki iko wapi zaidi, lakini kote yuasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema wakati mmoja yuapita katika ile njia yake, akapita kukawa kuna adabatu, kuna mnyama mkubwa ameketi katikati ya barabara na njia ni ile ile anayopitia yeye. Mnyama mkubwa ameketi. Mtume akusema ni mnyama gani, anasema tu dabatu, wala hatuna haja kumjua ni mnyama gani, kama yale tulioeleza jana, kuuliza maswali ambayo kwamba hayana maana. Mtu akuuliza fimbo ya Nabii Suleiman, ile fimbo yake ilikuwa fimbo gani? Au kishajua ni mpera itakuwaje? Boti la Nabii Nuh alayhi salam alilojengea lile boti kwa ametumia mti gani? Ili ukishajua ndio itakusaidia. Sasa Mtume yasema kulikuwa na mnyama, hatujui ni mnyama gani, lakini ni mnyama ambaye kwamba alikuwa ni mkubwa kiasi cha kwamba amezuilia watu wa upande wa pili kuja katika upande mwingine na hao upande mwingine kwenda upande ule mwingine. Yule kijana akataka kujua, je, yule mchawi kule ile elimu yake ndiyo ya sawa ama huyu rahib ambaye kwamba yamfundisha hii dini, yeye dini yake ndio iko sawa? Basi akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema Allahumma in kana amra rahiba ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdi an-nas, ikiwa dini ya yule rahib ya kupendekezesha wewe Mwenyezi Mungu zaidi ndio unayoipenda zaidi kuliko ya huyu mchawi, basi muue huyu mfalme, amuue huyu mnyama. Akachukua kijiwe kidogo hafifu, akaomba hii dua, akampura yule mnyama, yule mnyama akafa. Watu wakaanza kupita. Hapa katika dua aliomba vitu viwili. Mwanzo aliomba kwa maslahi ya watu, watu waweze kupita. Kwa hivyo mtaona tayari yeye mwenyewe alikuwa ni kijana, alikuwa ana mwelekeo mzuri, ni mtu ambaye kwamba yataka kuwafanyia watu, kuwatumikia watu khairati, na alikuja akafanya mambo makubwa sana huko mbele, makubwa sana. Akamuua mnyama kama yule. Jambo la pili ilikuwa yuamwomba Mwenyezi Mungu, na ndio lengo lake kubwa, ajue haki kati ya mchawi na kati ya arrahi. Ukweli ukadhihiri, akajua kuwa aliyo kwenye haki ni yule rahib, yule mwenye kufanya ibada. Basi ndugu wapenzi wa Islamu, kijana akaingia mzima mzima katika dini ya rahib, akaenda akamweleza lile tukio. Lakini ndugu wapenzi wa Islamu, kama hatujaenda mbele, kuna masala muhimu hapa yatakana tuyazungumze, masala ya akida tena.
Tukio la kuwa kijana amechukua kijiwe kidogo kampura mnyama mkubwa ambaye ni mnyama amezuia njia kupita, ni jambo kubwa. Hata mbuzi hafi na kijiwe, hata vile vinyama vidogo vidogo, panya waweza mpiga jiwe na ni panya na bado akahepa akaponea. Sasa afikiria ni mnyama mkubwa kiasi cha kwamba watu washindwa kupita, ni mnyama mwenye kutisha, auliwe na kijiwe kidogo, kama vile tunavyoelezwa katika Al-Qur'an Al-Karim, Nabii Daud alayhi salam alivyomuua Jalut. Jalut wenyewe wasema alikuwa ni giant, mtu mkubwa sana. Bani Israeli walipokutana naye wote wakaingiwa na hofu, tutamuuaje Jalut sisi? Basi Nabii Daud kwa kuwa alikuwa ni kijana mdogo mwenye sifa za watu wema, kamua na kijiwe kidogo, basi na ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni ghairi mumkin katika fikra za binadamu, si jambo ambalo laingilika akilini ki maumbile ya binadamu. Wenyewe wanaliita ni khawariqul ada, ni mambo yenye kupasua ada, na ni vitu vipo. Maswahaba walifanya mambo mingi, karamati nyingi. Sayyidina Umar siku moja ameketi, watu wako katika Ghazwatul Yarmouk, moja katika vita vikubwa vilivyopiganwa baina ya Waislamu na Warumi. Vita vilikuwa vikali, vilichukua masiku mingi. Waislamu wakashindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wenyewe wanasema Waislamu jeshi lao lilikuwa takriban watu 20,000 mpaka 50,000 katikati hapo. Wengine wamesema ni 10,000 mpaka 20,000. Haya kukija kwa hao Warumi. Wengine wanasema ni 100,000 mpaka 150,000. Wengine wanasema ni 100,000, yani kiuhakika 100,000 walikuwa wamfika 100,000 mpaka 300,000, na Waislamu wakashinda hivyo hivyo. Basi katika karamati zilizotokea katika vita hivi, maswahaba waeleza Sayyidina Umar yeye ndo khalifa, yuko Madina ameketi katika msikiti wakati wote wa subiri habari, hamu zimempanda. Basi pale pale Mwenyezi Mungu alimuonyesha mambo, yuaona Muislamu amezingirwa, mbele kuna kafiri, nyuma kuna kafiri, wa nyuma hajui kama nyuma yake kuna kafiri. Muislamu Umar anamwambia nyuma, angalia nyuma yako kuna kafiri. Bwana yule yageuka nyuma, yuasikia sauti, hajui anayemwambia nani. Karamati min karamati. Basi ni mambo ambayo kwamba yalianza kuanzia wakati huo na mpaka leo yapo, lakini masala ukiyazungumza, ukiingia kwa ndani, ukiwataja baadhi ya watu utaambiwa wacha zako wewe. Watu waambia mtu hajawahi peleka gari kisha akapeleka gari kutoka Mombasa mpaka Uganda, hana driving license, hana lolote, pengine hajawahi kulipanda hilo gari kama, kisha amelipanda mara ya kwanza alipeleka, taambiwa acha stori za mwasi. Lakini mambo yako na Mwenyezi Mungu mwenyewe wawachagua watu wake, watu ambao kwamba wamejipamba na sifa za Mwenyezi Mungu wakafikia daraja wakao wao na Mwenyezi Mungu ni marafiki, ni auliya min auliya illah. Wakiona waona na firasa za Mwenyezi Mungu, wakizungumza wazungumza na firasa za Mwenyezi Mungu, wakitenda watenda na firasa za Mwenyezi Mungu. Basi ni mambo yako. Sasa huyu kijana alifikia sehemu kama hii na alimwomba Mwenyezi Mungu kwa imani na kwa yakini kuwa Mwenyezi Mungu atamjulisha, na Mwenyezi Mungu akamjulisha. Basi ndugu wapenzi wa Islamu, kijana kama yule akamueleza yule rahibi aliyotokea. Rahibi akamwambia maneno, Akamwambia, hapa ulipofikia sasa, wewe ni afdhalu minni, wewe umekuwa bora kuliko mimi, umenipita katika darajati. Kwa hivyo jiandae. Jiandae na nini? Ibtulita, utaonjwa. Lakini ukionjwa usinitaje kuwa mimi ndio nimekufundisha. Kijana akaanza kufanya karamati, akaanza kufanya muujiza, ilmu imemwingia, imani zimempanda, yakini, amekuwa ni abidun min abidun, yeye ni katika waabudu wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa yuanza kutibu maradhi ya mbalanga, upofu na kila aina ya maradhi ambayo kwamba alikuwa ameingia yako katika mji kama ule. Mtu akiwa mgonjwa yeye yamtibu, mtu akiwa mgonjwa yamtibu, kila aina ya maradhi. Maneno haya ya kutibu yakaenea katika mji, yakamfikia bwana mmoja ambaye ni waziri wa yule mfalme au ni rafiki wa yule mfalme. Ni mtu ambaye kwamba alikuwa akiketi na mfalme kwa masaa mingi wakizungumza. Na bwana kama yule, kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, na yeye akawa ni kipofu. Wewe umesikia mtu yuatibu vipofu, vipofu waona, warudi katika, fikiria utakuwa katika na hamu gani, na wewe kipofu ataka kutoka katika hali kama hiyo. Basi akamtafuta mpaka akampata, akamwambia, mimi ni kipofu, waiona hali yangu, naomba unitibu, nitakupatia chochote unachotaka katika ulimwengu huu, chochote unachotaka nitakupatia. Yule kijana akamwambia, mimi sitaki lolote kutoka kwako, la kwanza. La pili, mimi sitibu mtu, anayetibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, insha Allah utaona. Bahati kubwa kama hii ni neema, ndugu wapenzi wa Islam, sisi tuko katika neema kubwa, twaona. Wewe fikiria hali ambayo kwamba mja amepatiwa mtihani wa kutoona, mtihani mkubwa sana ndugu wapenzi wa Islam, ni mtihani mkubwa. Watembea hujui kilichoko mbele yako, hujui utakutana na nini, huoni lolote, mtihani mkubwa. Basi yule bwana kwa hamu yake ya kutaka kuona akawa yuko tayari kufanya lolote, akaingia katika Uislamu. Alipoingia katika dini, kaombewa dua, akaona. Ameona, akaenda kwa mfalme. Mfalme akamuuliza, imekuwaje sasa wewe waona wakati wewe ulikuwa kipofu? Nani akupoza? Akamwambia, shafaitu rabbi, aliyenipoza ni Mola wangu. Na mfalme alikuwa yuadai yeye ni katika miungu, katika yeye ndo Mungu, kwa sababu hata amemweka mchawi kwa sababu ya kufanya hayo mazingaombwe yake onekane na yeye ana vitu ambavyo kwamba vya pasua ada, basi na yeye pia Mungu. Akamuuliza, kwani wewe una Mungu kando yangu? Akamwambia, Mola wangu ndiyo Mola wako na ndio Mola wa kila mtu. Jaribu kwenda haraka haraka kwa sababu ya wakati. Bwana akaanza kula mateso, kaanza kula pati, akaadhibiwa, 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 mwisho mpaka akamtaja aliyo muombea dua, akamtaja kijana. Kijana akachukuliwa akapelekwa, na yeye akalambati, akapigwa, akapigwa, hataki kumtaja yule rahib, lakini adhabu pia zikamzidia, akamtaja rahib. Akaletwa, alokufundisha nani? Rahib hakusema kitu, naye akaadhibiwa, akaadhibiwa, mwisho mfalme akaamua amuue. Akachukua msumeno akampasua vipande viwili. Yule Rafiki yake na yeye pia akamalizwa, ikawa amebakia kijana peke yake. Na hapa ndio kijana akaanza kufanya mambo makubwa. Mfalme akaamrisha kijana achukuliwe, afungwe vizuri, apelekwe juu ya mlima, kisha atupwe katika sehemu ambayo kwamba ni refu, kuna kina kirefu kiasi cha kwamba mtu akiangushwa hana njia yoyote ya kuokoka. Basi wakamchukua wakampeleka. Pofika kule kijana akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ikfinihi bima shita, nitosheleze mimi na wao kwa yale ambayo kwamba wao watakapofanyia. Mwenyezi Mungu akamtosheleza akaokoa. Badili ya yeye kuanguka, Mwenyezi Mungu akawaangusha wale kwa namna anayojua yeye mwenyewe. Wale maskari wakaangamia wao. Kijana akarudi kwa mfalme, yeye mwenyewe akajipeleka. Imekuwaje? Akamwambia, nimemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye lengo lake yataka sasa kumfundisha mfalme, lakini mfalme bado ameenda Kongo, ameshikilia vile vile. Akaamrisha ashikwe, wakamfunga kamba tena, akaamrisha achukuliwe apelekwe katika kina cha bahari, katikati ya bahari wamtumbukize. Walipofika kule katikati ya bahari, yule kijana akaomba dua ile ile. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akamnusuru. Safina likagharikika, maaskari wakagharikika wakafa. Kijana akatoka katikati ya bahari mpaka kwa mfalme. Imekuwaje? Akamwelezea aliyokuwa. Mfalme akamuuliza, wewe nitakumalizaje? Kijana akamwambia, yeye mwenyewe iko sampuli ambayo kwamba waweza kunimaliza. Mfalme akataka kujua, akamwambia, ukitaka kunimaliza mimi nife, mwanzo kusanya watu wote wa mji, wakusanye watu wote wa mji. Ukishawakusanya nifunge katika mti wa mtende, nifunge namna ya kusurubu, nifunge. Kisha ukishanifunga, chukua chembe, mshale ule, kisha uvute. Kisha baada ya hapo omba kwa Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuachilia kile chembe, sema bismillahi rabbil ghulam. Sema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wa huyu kijana, kisha uachilie. Lakini ndugu wapenzi wa Islam, huu ni mtego, mfalme ametegwa. Kusanya watu wote, watu wote ukishawakusanya, ukishanifunga, wakati waachilia kile chembe, sema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupi huyo? Rabbil ghulam, Mola wa huyu kijana. Na kijana, ndugu wapenzi wa Islam, tumesema huku nyuma ashakuwa ni kijana maarufu, yuatibu watu matibabu magonjwa ambayo kwamba hayatibiki, yeye ndo wa kwanza kuyatibu. Basi mfalme akafanya yale aliyoamrishwa, akamuangamiza kijana, kijana akafa. Lakini mji mzima ukashuhudia kile kitendo, wakasikia zile kauli bismillahi rabbil ghulam. Pale pale mji mzima wote wakaingia katika dini ya yule kijana. Lakini mfalme ni mfalme, haelewi, ameshikilia bado yeye ndio Mungu, na yoyote atakayefuata huyu kijana tamwangamiza. Sasa ndio tuarudi katika zile aya za Mwenyezi Mungu, kutila ashabul ukhdud, wameuliwa watu wa mashimo. Mfalme akaamrisha kukachimbwa mashimo makubwa makubwa marefu marefu, ndani kukaashwa mioto, Moto mikubwa mikubwa ikawashwa, watu wakaambiwa waanze kuingia. Kila aliyeamini dini ya yule mtoto aingie katika yale mashimo ya moto. Watu wakaingia umma kwa umma, wakaingia umma kwa umma, wakaingia mpaka wenyewe wasema katika watu ambao kwamba walikuwa wameingia katika ile dini ni mama mmoja na ana mtoto mdogo, mtoto wa kunyonya, kijana ambaye kwamba bado hajaanza kuzungumza, akawa yua sita akihofia kuhusu yule mwanawe. Ni moto, ndugu wapenzi wa Uislamu. Kijana akateremka akamwambia, mama, ingia, wala usihofie, wewe uko katika dini ya haki. Na huyu katika mmoja wa wale vijana ambao walizungumza katika utoto. Kuna yule kijana wakati wa Nabii Yusuf, kuna kina Nabii Isa, na huyu ni mmoja katika kijana aliyezungumza. Basi ndugu wapenzi wa Uislamu, hichi ndio kisa cha Ashabul Ukhdud. Lakini kumalizia maneno yangu, moja katika sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambao sisi sote yatupata, wewe ukiwa wajiamini wewe ni Muislamu, wewe ni muumini, basi ujue maisha yako yote lazima utapatwa na mitihani, kila aina ya mitihani, ili Mwenyezi Mungu yuwakuonja mitihani kama hiyo yuwakutumia, angalie imani yako ni ya kweli au ni ya uongo. Na ndio hawa Ashabul Ukhdud mitihani waliopitia. Mwenyezi Mungu hiyo ndiyo sunna yake. Kwa hivyo sisi tuchukue funzo kwa watu kama hawa wema. Wakati wowote tunapopatwa mitihani tusubiri, tuvumilie. Malipo ya mwenye kusubiri ni nini? Ni janna, malipo yake ni pepo. Kwa haya machache, wakati umeenda sana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.